Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ameonyesha upinzani mkali dhidi ya hatua ya Ukraini kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Alisema kuwa ni hatua inayochochea vita zaidi katika mgogoro huo mkubwa unaoendelea hivi sasa. Rais huyo mteule Bwana Donald Trump aliongea hayo alipokuwa akifanyiwa majadiliano na jarida la The Times baada ya kutangazwa kama Person of the Year, yaani mtu wa mwaka 2024. Trump alisema, ninapinga kwa nguvu hatua ya kutumia makombora hadi ndani ya Urusi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunachochea vita na kuvifanya viwe vibaya zaidi. Kauli ya Trump inapingana na kauli ile ya Joe Biden ya mwezi Novemba kuhusu suala la Ukraine kutumia mifumo ya makombora ya masafa marefu ya ATACMS dhidi ya Urusi. Trump katika kampeni yake ameonyesha shaka dhidi ya msaada wa kijeshi wa Marekani na kuahidi kuleta suluhu ya kidemokrasia akichaguliwa. Trump hakuthibitisha kama ameongea na rais wa Urusi Vladimir Putin tangu uchaguzi ulipoisha, lakini alisisitiza dhamira yake ya kutafuta amani na aliita vita hivyo kama janga na kusema idadi ya vifo vya askari pande zote mbili inatisha. Katika hatua ya kidiplomasia, Trump amemwalika kiongozi wa China Bwana Xi Jinping kuhudhuria sherehe zake za kuapishwa mwezi Januari. Msemaji anayekuja wa ikulu ya White House Bi Karoline Leavitt amethibitisha mwaliko huo akisema hii inaonyesha dhamira ya Trump kufungua mazungumzo sio tu na washirika bali pia na wapinzani. Trump amekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na Rais Xi Jinping wa China, akieleza katika mahojiano ya hivi karibuni kwamba waliokuwa wakiongea hata wiki hii wameongea mara kwa mara. Hata hivyo, hakutoa jibu la wazi kama Xi atahudhuria sherehe hizo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na mwaliko wa Rais Xi katika sherehe ya kuapishwa kwa Rais Trump, alisema sina taarifa za kutoa. Mikakati ya Trump kuelekea kuapishwa kwake imeambatana na kutambuliwa kwake kama mtu wa mwaka 2024 wa jarida la Times kwa mara ya pili. Tangazo hilo linadhihirisha ushawishi wake katika masuala ya kimataifa na jarida hilo lilibainisha uwezo wake wa kubadilisha siasa za Marekani. Katika kusherekea heshima hiyo, Trump amepiga kengele ya ufunguzi kwenye soko la hisa la New York. Trump alipokea tuzo hiyo katika hafla mjini New York akiwa na makamu wake mteule Bwana JD Vance walioteuliwa kwenye baraza lake la mawaziri pamoja na familia yake. Tuzo hiyo inafanana na ile ya mwaka 2016 ikiakisi umaarufu wake unaoendelea katika siasa za Marekani.